Na mtazamaji, ombi limeweza kuwasilishwa na wanaharakati wawili kutoka chama cha Jubilee wanaopinga kisheria ya kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hafai kuwa na kazi yoyote ile katika chama ambacho aliweza kukisaliti hapo awali. Sote tunafahamu kwamba uongozi wa chama cha Jubilee hakikuweza kuishia vyema na baadhi ya wafuasi wa chama hicho na viongozi katika chama hicho cha Jubilee hawakuweza kufurahishwa na jinsi Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta walivyoweza kuwaongoza wakati wa uongozi wa Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na ikumbuke kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kubaini na kuweka wazi ya kwamba ataweza kusalia kuwa kiongozi mkuu wa chama cha Jubilee kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Hii imeweza kutokana na mbunge Kanini Chege kumchagua Sabina Chege kuwa kiongozi mkuu wa chama hicho cha Jubilee. Licha Sabina Chege na kiongozi mkuu wa chama ama mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutokuwa na uhusiano mwema kutokana na kauli ya hivi karibuni ya yeye kujihusisha kuwa katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamishe zaidi kuhusu ni nani ambaye ataweza kuibuka kuwa mshindi wa kuongoza chama hiki cha Jubilee, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kutokana na shinikizo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kulipata kutoka kwa Sabina Chege, huku ikidaiwa ya kwamba huenda ikawa ni njama ya Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba Sabina Chege aweze kujiunga na chama cha Jubilee ili chama hicho kiweze kujiunga rasmi na serikali ya Kenya Kwanza. Hii ni kutokana na chama hicho kuongozwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mtazamaji, kutokana na kauli ambayo wataalamu wameweza kuitoa, ni wazi ya kwamba huenda Sabina Chege kaongoza chama hicho cha Jubilee. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.